Kila jambo ninalofanya, msimu unaoanza ukiisha, msimu mwingine tutajitahidi uwe bora zaidi ya huu uliopita. Kama kuna changamoto zozote ambazo tumeziona tutazirekebisha na kuhakikisha kwamba tunazigeuza kuwa fursa na kuweza kutayarisha mashindano mengine katika msimu ujao ambayo yatakuwa bora zaidi. Lakini nia yetu pia ishirikishe timu ziwe 16.
Pengine imekuwa ni ngumu kiasi gani ama mmefanikiwa kwa kiasi gani kwa kuandaa mashindano haya ambayo kwa miaka miwili yalisimama na mwaka huu yamerudi tena?
Sisi tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa tu, niweze kusema matarajio yetu yale tuliyopanga kwa kiwango hiki cha sasa hivi yamefika 100%. Ndio kila kitu mnachofanya kina changamoto zake, lakini tutakaa tutathmini alafu tuweze kurekebisha zaidi, lakini ni mashindano ambayo yamekuwa bora zaidi na timu ambazo zimeshiriki hazitajuta kuja kushiriki na zimepata kitu. Kama unavyoona hao Red Arrow, mechi ya kwanza walipigwa 5, kuna mechi walipigwa 5, lakini wamekuja wamejipanga na wamegeuza, wameweza kuja kuwa mabingwa. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo, unaanza na timu zote zilikuwa hazikuwa kwenye mazoezi, kwa hiyo ilikuwa zimeanza, haya ndio ilikuwa mazoezi yao kwa mara ya kwanza ya msimu huu, na wote wanatoka hapa wanakwenda tena kujipanga kuhakikisha kwamba wanakuwa tayari kwa mashindano ya ligi zao, lakini pia na mashindano ya CAF kwa kama ambavyo kalenda imetoka.
Sawa, neno lako sasa kwa wadau pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza katika viwanja hivi kushuhudia mashindano haya tangu yanaanza mpaka leo hii yamefikia tamati.
Niwaambie tu mashabiki kwamba sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba mashindano yanakuwa mazuri, lakini pia wenzetu wa Kinondoni Municipal Council kwa kutumia uwanja wao wa KMC ambao unatumia na KMC AFC, ni washukuru kwa kiwango kikubwa. Tumesukumana lakini hatimaye tumeweza kufanikisha, na pia sehemu kubwa ya marekebisho watakayoyafanya kwenye uwanja huu ili yaweze kuendana na vile vigezo vinavyotakiwa yataweza kuwasaidia kwenye ligi. Lakini nadhani nipende kusema rasmi kwamba msimu huu uwanja huu utatumika kwenye ligi yetu. Ni mojawapo pia ilikuwa ya malengo yangu mimi, na nadhani mnafahamu mara nyingi huwa napenda kupeleka mashindano ili niweze kuhamasisha miundombinu au kurekebisha miundombinu. Kwa hiyo pia hapa tumekuja na lengo hilo limefanikiwa. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, wawe wastaarabu, lakini pia niwashukuru, niwapongeze kwa kuweza kuiheshimisha Tanzania. Bali ya kwamba timu za Tanzania zilitoka hatua ya awali, lakini wamekuwa na support mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo nawashukuru sana, ndio kitu kikubwa ninachowaambia.